Omega. You are Yahweh. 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 Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. Oh, you are Yahweh. You are Yahweh. Oh, you are Yahweh. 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 Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. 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 Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh. Alpha and Omega.
You are Yahweh.
You are Yahweh.
Yahweh,
Alpha and Omega.
Oh, you are Yahweh.
You are Yahweh.
Yahweh, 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 Yahweh.
Yahweh. Yahweh.
Yahweh, Yahweh, Yahweh.
You are Yahweh.
Yahweh, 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 Yahweh.
You are Yahweh.
Oh,
You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh.
Yahweh.
Alpha and Omega.
You are Yahweh.
Yahweh.
You Oh, you are Yahweh.
are Yahweh. You are Yahweh.
Yahweh, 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 Yahweh.
You are Yahweh.
Yahweh, Yahweh, Yahweh,
You are Yahweh. Alpha and Omega.
You are Yahweh.
You are Yahweh.
Yahweh,
Alpha and Omega.
You are Yahweh.
You are Yahweh.
You
are Yahweh.
Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, Yahweh, Yahweh.
You are Yahweh.
Yahweh, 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 Yahweh.
You are Yahweh.
Yahweh.
Alpha and Omega.
You are Yahweh.
You are Yahweh.
Alpha You are Yahweh.
Omega. You are Yahweh.
Yahweh.
You are Yahweh.
Yahweh.
You are Yahweh.
Yahweh.
You are Yahweh.
Yahweh, Yahweh, Yahweh.
You are Yahweh.
Alpha
Omega.
Omega.
You are Yahweh.
Alpha
and Omega.
Lord, you reign. You reign with your power. You reign with your majesty. We say you are Yahweh. We say you are great. Tunasema wewe ni Mungu.
Nasema wewe ni Baba. Yesu, tusaidie, tufundishe neno lako, hudumia mioyo yetu. Yesu tusaidie, Yesu tutie nguvu. Asante kwa wema wako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa uzuri wako, asante kwa utukufu wako. Kwa Kristo Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Amen. Pe Yesu makofi. Amen. Naomba ukae chini tunapoingia katika neno la Bwana. Tunakaribisha wale ambao wanatufuatilizia kwa Facebook page. Jina langu ni Mchungaji Samora Kitengi, Abundant Life Center, tuko Taveta, Kenya. Asubuhi ya leo nashukuru kwamba Mungu ametupa nafasi sote kwa ajili ya kusikia neno lake na kujifundisha kitu ambacho kitatusaidia katika maisha yetu sisi hapa duniani. Na siku ya leo natamani kwamba Mungu atusaidie. Tunajifundisha somo ambalo nimelipeana kichwa Victory over Discouragement. Victory over discouragement. Ushindi kinyume na roho ya kukata tamaa ama roho ya kuvunjika moyo. Tunaongea kuhusu kuvunjika moyo. Na kitu kuvunjika moyo ni kitu ambacho kila mmoja wetu kwa wakati mmoja ama nyingine ameshawahi kuvunjika moyo. Lakini Mungu anatamani tusitembee katika kuvunjika moyo. Mungu anatamani tukatembee katika ushindi, katika ujasiri, kwa sababu ni roho ambayo imesumbua wengi. Na kila mmoja wetu kwa wakati mmoja ama mwingine ameshawahi kuvunjika moyo. Wangapi wameshawahi kusikia kuvunjika moyo? Sasa hili ni swala ambalo kila mmoja ameshalipitia ama ameshalihisi kwa wakati ama mmoja mwingine. Lakini Mungu atusaidie tukapate ushindi katika kutembea pasipo kuruhusu. Hata kama umevunjika moyo, usibakie pale pa kuvunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutafungua Biblia zetu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy chapter 7, Deuteronomy chapter 7 verse 1 to 2. Tunaenda katika kitabu cha Mambo ya Nyakati, mlango ni wa 7, mstari ule wa kwanza na wa pili. Mambo ya Nyakati, tunaenda Mambo ya Nyakati kuona hilo andiko ambalo linaongea kuhusu wana wa Israeli. Deuteronomy chapter 7 from verse 1 to verse 2. Kumbukumbu la Torati mlango ni wa 7 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema hivi: Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uendayo kuimiliki, atakapong'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Muhiti, Mgirigashi, Mwamori, Mkanaani na Mperizi na Muhivi na Myebusi, mataifa 7 makubwa yenye nguvu kupita wewe. Mstari wa pili nasema, wakati Bwana wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga, wakati huo ndipo uwaondoe kabisa, usifanye agano nao wala kuwahurumia, wala usioane nao. Haya ni maelekezo ambayo Mungu anapeana kupitia mtumishi wake aliyeandika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ambacho ni Musa. Ni Musa aliyeandika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Ni Musa aliye pia andika kitabu cha Mwanzo, Genesis. Alo, Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimpatia Musa ufunuo wa mambo ambayo yalifanyika hata kabla yeye hakuwepo. So Moses is the author of this book. Sasa Mungu akawa anaongelesha wana wa Israeli kwa nchi ambayo anawapeleka.
Anasema, Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uiendayo kumiliki. Nataka nikuambie hivi ya kwamba lilikuwa ni kusudi la Bwana ya kwamba wana wa Israeli wamiliki nchi iliyoitwa Kanaani. Yalikuwa ni mapenzi ya Mungu ya kwamba Mungu alikuwa anawapeleka katika nchi iliyoitwa Kanaani, nchi ambayo ilikuwa ina flow na maziwa na asali. Kwa hivyo lilikuwa ni kusudi la Mungu na mpango wa Mungu kuwafikisha watu wake katika hatua hii. Sasa anaposema ya kwamba ninapowapeleka katika nchi hii, anawaambia kwamba nitakapong'oa mataifa mengi niwatoe mbele yako. Kwa hivyo pale Mungu alipokuwa anapeleka wana wa Israel katika ile nchi ya Kanaani, ilikuwa ni nchi ambayo ilikuwa ni nchi iliyokaliwa na wenyeji. Kwa hivyo Mungu alikuwa anawapeleka wana wa Israeli katika nchi ambayo haikuwa tupu, bali alikuwa anawapeleka katika nchi ambayo tayari kulikuwa kuna watu wanaishi hapo. Unielewe. Kwa hivyo Mungu anawapeleka wana wa Israeli kwa nchi ambayo iko na maadui zao. Mungu anawapeleka katika ahadi ambayo tayari maadui wako pale, wameketia, wanaishi, wamejenga nyumba, wanafanya biashara, lakini Mungu anasema kwamba ninawapeleka pale mkamiliki. So anawapeleka kwa nchi that is not empty. He is taking them to a place where it is occupied. Anawapeleka mahali ambapo tayari adui yuko. Lakini kitu kinachonitia moyo, anasema hivi, yeye atang'oa mataifa mengi yaliyo mbele yao. Mungu kando kando ya kwamba anajua ya kwamba lile taifa liko na watu na wale watu ni maadui ya wana wa Israeli, maana huwezi kuja ututoe pale ambapo tumekaa na wajukuu wetu na watoto wetu miaka yote na mababu, utuambie ati kwamba Mungu amewatuma mkae huku. Sasa Mungu anawaashua ya kwamba Mungu atawang'oa na atawasaidia ndiposa wakawaondoe. Na Mungu anawaambia kwamba mnapoingia katika hii nchi, wale watu ambao mnawapata pale, muhakikishe ya kwamba mnawatoa, mnawang'oa kabisa. Anawaambia kwamba wala msifanye maagano na wao, wala msikubali kuoana na wao. Maana hawa watu wakiwaoa ama mkioana nao ni kwamba watawafanyia kuwafanyia mtego, watawaletea shida kwa siku ambazo ni zijazo. Sasa akawaambia kwamba usioane nao wala usifanye maagano na hawa watu katika haya mataifa. Sasa ukisoma Biblia utaona kwamba anataja mataifa saba. Sema mataifa saba. So ana mention seven nations, mataifa saba ambao mojawapo ni Mhiti, Mgirigashi, Mwamori, Mkanani, Mperizi na Mhivi, Myebusi. Haya ni mataifa saba yaliyokuwa katika mji ama katika mahali ambapo Mungu alikuwa anapeleka wana wa Israeli katika ahadi. Kwa hivyo mataifa mangapi? Mataifa mangapi? Mataifa mangapi? Kwa hivyo Mungu anawarithisha nchi ambayo ina mataifa saba, mataifa ambao ni maadui ya Waisraeli. Lakini Mungu anawatia moyo ya kwamba atawasaidia kuwang'oa. Sasa kile ambacho nataka uone ni hichi. Mungu anasema hivi, Mhiti, Mgirigashi, Mwamori, Mkanani, Mperizi, Mhivi, Myebusi, mataifa saba makubwa. Sema makubwa. Kwa hivyo Mungu anawapeleka kwa nchi ya mataifa ambayo Mungu anashuhudia ya kwamba haya mataifa ni makubwa. You know, sometimes it's good to be sincere. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anawaambia kabisa pale nawapeleka hii ni jamaa, si ya kuchezea. Anawaambia mataifa saba makubwa. Sema makubwa. Alafu amalizie hapo anasema mataifa saba makubwa yenye nguvu kukupita wewe. So God acknowledges. Mungu anatambua ya kwamba pale ninapowapeleka si mahali rahisi. Anatambua ya kwamba mataifa yaliyo pale ni makubwa. Mungu anatambua kwamba yale mataifa yana nguvu.
Tena nguvu ya kuwashinda. Nikamshangaa Mungu, kando na kwamba anajua ya kwamba haya mataifa ni makubwa, kando ya kwamba Mungu anajua kwamba haya mataifa yana nguvu, lakini Mungu anahakikisha ya kwamba atawaridhisha hata kama yale mataifa ni makubwa na ni mataifa yenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hiyo haikumjalisha Mungu, haikumtia Mungu wasiwasi kwa sababu ya ukubwa wa mataifa. Anasema mataifa ni makubwa, ndio. Anasema kweli wana nguvu kuwashinda, kumaanisha Mungu hakutarajia wana wa Israeli washinde haya mataifa kwa nguvu zao wenyewe, kwa sababu tayari kama anawaambia kwamba ni wakubwa na wana nguvu kuwashinda, na yeti Mungu anawapeleka, kumaanisha alikuwa anawaambia ya kwamba mataifa haya mtawashinda kupitia nguvu zangu mimi Jehova. Hamtashinda haya mataifa kwa akili zenyu, hamtashinda haya mataifa kwa ujanja wenyu na ushapu wenyu, mtashinda haya mataifa kwa sababu mimi Mungu ni mimi niliyowatuma, ni mimi niliyowachagua, na niko na nyinyi kuwapatia milki na urithi huu. Inatia moyo ya kwamba Mungu anajua taifa haya ni makubwa, ni mataifa yanayotishia, lakini anasema ninawapeleka milki. Sikiza, usiogope kwa sababu kilicho mbele yako. Sikiza, mara nyingine Mungu huruhusu vitu vionekane ni vikubwa vyenye nguvu, ndiposa aingilie kati, aonyeshe uweza wake, aonyeshe utukufu wake, na apokee sifa na utukufu yeye mwenyewe. Maana unapokuwa unaweza, utajigamba useme ni mimi, kama si mimi, kama si fulani. Lakini mara nyingine Mungu kuleta mwisho wako ili akaanze mwanzo wake. Amen. Sometimes God will bring you to your end so that he can begin. Mara nyingine Mungu anakuleta mahali pa kukufanya usikie uwezi. Sasa usisikie vibaya ukiona kwamba umelemewa uwezi. Ni mpango wa Mungu kwamba anakwambia huwezi, lakini ukinitegemea utaweza. Ndiposa Paulo anasema ninayaweza yote kupitia Kristo anitiaye nguvu. Maana alielewa ya kwamba kuna mambo anaweza kushindwa kufanya, kuna mambo yanaweza kuwa magumu kwake, lakini anakiri, anasema ninayaweza yote, ninayaweza yote, ninayaweza yote kupitia Kristo anitiaye nguvu. Mpendwa, Mungu akikutia nguvu, yaliyo magumu ambayo yanaonekana hayawezekani yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mtu yanawezekana. Kwa hivyo anawaambia ninawaingiza katika nchi ambayo wale majamaa ni majitu, ni watu wakubwa, ni watu ambao wana nguvu. Lakini anasema hivi, mstari wa pili, wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga. My God, nawe utawapiga, nawe utawafinya. Anasema hivi, wakati Bwana, mstari wa pili, wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga. My God, yani Mungu anakuletea, yeye ndo anasema atawang'oa, lakini he makes you to participate katika kuwang'oa. Anawaleta, ndiposa unapowang'oa usisahau aliyewang'oa si wewe, ni Mungu. Anasema nitawaleta mbele yako na utawapiga. My God, Bwana atakutumia kuwapiga maadui zako. Kuna Biblia mahali inasema kwamba wewe ni shoka la Bwana. Shoka, sema shoka. Kuna vitu vitakatwa, kuna vitu vitabomolewa, na mtu atakayetumika kuvibomoa ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Maana Mungu anakuona kama chombo chake. Sema mimi ni chombo cha Mungu. Unaongea kidhaifu. Sema mimi ni silaha ya Mungu. Sema mimi ni silaha ya Mungu. Sema mimi ni chombo cha Mungu. Sasa anasema hivi, nitawaleta kwako, utawapiga. Wakati huo ndipo utawaondoa kabisa. Usifanye agano nao wala kuwahurumia, Wala usioane na wao. Usikubaliane na haya mataifa. Hasa katika taifa moja ambalo anataja, kuna taifa linaitwa Myebusi. Sema Myebusi. Sasa nataka kusema hivi, haya mataifa saba unayoyaona kwa Biblia, Wagirgashi, Muhiti, Muhivi, Mwamori, Mkanani, Mperizi, these are spiritual entities. Haya majina, haya makabila yanasimamia roho fulani, roho ovu ambazo zingepinga wana wa Israeli watakapoingia katika ile nchi. Sasa si watu wa kawaida haya makabila. Kila kabila, tukisema tuchambue kila kabila, kila kabila ina represent something. Kila kabila lina tabia yake. Hasa leo tunajifundisha kuhusu kuvunjika moyo. Roho ya kuvunjika moyo ni hili taifa linaitwa Myebusi. Sema Myebusi. Sema Myebusi. Hasa Myebusi, the Jebusite, ni kabila ambalo ni la roho ya kuvunjika moyo. Kwa nini nasema hili neno linatokana na hii hali ya kuvunjika moyo? Tunapoangalia hili neno Myebusi, Myebusi in Hebrew word, katika neno la Kiebrania, ukumbuke Agano la Kale liliandikwa kwa Kiebrania. Agano la Kale, kila wakati tusisahau, Agano Jipya liliandikwa in Greek, Kiyunani. Sawa? Sasa the word Jebusite in Hebrew it means trodden down. Hili neno linamaanisha kukanyagia chini. Hili taifa lililokuwa linaitwa Myebusi ni taifa ambalo lilikuwa linapenda kukanyagia wengine chini. Hii roho ndio tunayonena leo, roho ya kuvunjika moyo. Kwa hivyo hili taifa lilikuwa lilisumbue wana wa Israeli wanapoingia katika nchi yao ya ahadi. Na siku ya leo nataka nikwambie, katika maeneo yote ambayo tuko na tunaishi, kuna Myebusi ambaye anakunyemelea. Kama jinsi ambavyo Mungu alikuwa anawaingiza wana wa Israeli katika nchi ya ahadi, lakini kukawa kuna mataifa ambayo yangewapinga. Nataka nikuambie hivi ya kwamba kama kuna taifa moja ambalo limesumbua wakuu, ambalo limesumbua wasomi, ambalo limesumbua maskini, ambalo limesumbua matajiri, ambalo limesumbua viongozi, ni swala na hili taifa linaloitwa Myebusi, roho ya kuvunjika moyo. Maana sikiza, discouragement is universal. It doesn't matter who you are. Haijalishi wewe ni nani, haijalishi unaomba vipi, haijalishi unafunga vipi, haijalishi unajua neno la Mungu kiasi gani. Discouragement is universal. Kila mmoja atakumbana na hii roho ya kuvunjika moyo, maana sisi ni wanadamu na kuna mambo ambayo yanaweza kutokea kwetu yakatuvunja moyo, yakatufanya kwamba tusisikie kuendelea. Lakini nataka nikwambie ya kwamba Mungu anatupatia nguvu zaidi ya roho ya nini? Roho ya nini? Huyu jamaa anaitwa nini? Myebusi. Sema Myebusi. Sema Myebusi. Haleluya. Joto limezidi. Amina. Amen. Sema Myebusi. Asante. Kwa hivyo roho ya Myebusi ni roho ambayo ni lazima tuishughulikie. Ni roho ambayo lazima tuikatae. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ya kwamba kila mmoja hupitia kuvunjika moyo. So we cannot avoid to be discouraged. Hatuwezi kuzuia ama kusema kabisa hautawahi vunja moyo. But you can decide on how you respond when that discouragement comes. Unaweza kuamua utafanya nini wakati umevunjika moyo ama wakati mtu amekuja kukuvunja moyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mataifa haya saba ambalo Myebusi ni mmoja wao, lengo la mataifa haya ama hivi vikwazo ambavyo vinakuja kwa watu wa Mungu wanapoingia katika milki yao ama pale Mungu anawapeleka, ni kwamba kimoja ni kwamba ni kuwazuia kumiliki milki yao. The enemy does not want you to possess your possession. Number one. Hicho cha kwanza ni kwamba shetani hataki upossess ama umiliki kile ambacho Mungu amekupatia, ndiposa anakupinga. Number two, adui hataki pia udhihirishe your full potential, ule uwezo wako kamili. Adui hataki udhihirishe ule uweza ambao Mungu ameweka ndani yako. Ya tatu, adui pia hataki ufurahie kile ambacho Mungu amekupatia, ya kwamba Mungu amekubariki na kitu fulani, lakini adui asingetaka ufurahie hiyo nchi ambayo amekupatia, hiyo milki ambayo amekupatia. Cha nne ni kwamba adui hataki ufikie ile hatima ambayo Mungu amekuwekea. Hasa tumekubaliana kila mmoja wetu ya kwamba kila mmoja wakati mmoja ama mwingine atapitia katika roho ya kuvunjika moyo. Sasa neno kuvunjika moyo, discouragement, kwa Kiingereza liko na maneno mawili, dis and courage. Dis and courage. So kwa courage ukidis ni kwamba umeondoa. The word dis ni kutoa, kutoa ujasiri. Discouragement, disappointment, dis, si ndio? Sasa discouragement, kuvunjika moyo, kwa maneno rahisi naweza kueleza ni hivi: when you are discouraged, it is to take away hope. Wakati mtu amevunjika moyo ni kwamba matumaini huwa yameondolewa. Wakati umevunjika moyo, kuna hali ya kupungukiwa na kukosa matumaini kwa kile ambacho kimekufanya uvunjike moyo. Number two, it is to take away courage. Kuvunjika moyo ni kuondoa ule ujasiri. Sema ujasiri. Courage and confidence. Wakati umevunjika moyo utagundua ya kwamba pia ujasiri wako haupo. Wakati umevunjika moyo ujasiri huwa unakaa hauko. So wakati mtu amevunjika moyo ujasiri wake huondoka. Bwana Yesu asifiwe. Na tukisoma katika Biblia tunapoongea kuhusu kuondoka kwa ujasiri, tukisoma kile kitabu cha Joshua, tunapoingia kitabu cha Joshua mlango ni ule wa kwanza mstari wa 6. Joshua mlango wa 6 alafu mstari wa mlango wa kwanza mstari wa 6. Sikiza Mungu anamwambia nini Yoshua? Anamwambia, be strong and courageous, for unto these people shall thou divide for an inheritance the land which I swear unto thy fathers to give them. Kiswahili inasema uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana wewe utakayewarithisha watu hawa nchi niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapatia. So the first assignment Mungu anampatia Yoshua anapomtuma kuongoza wana wa Israeli baada ya Musa kufa, anamwambia ya kwamba Musa mtumishi wangu amekufa, lakini anamwambia kwamba be strong and courageous, uwe na moyo hodari na moyo ulio mkuu na moyo ulio na ushujaa. Kwa sababu gani Mungu anaanza kumwambia maneno haya? Maana anaona ya kwamba Yoshua atapitia mambo ambayo yanaweza kumvunja moyo. Yoshua anaweza kupitia maneno ambayo atamweka chini. Sasa anamwambia kwamba nimekutuma, lakini uwe hodari na uwe na moyo wa ushujaa. Kwa hivyo unahitaji ushujaa mama, unahitaji uhodari wa chochote ambacho Mungu anachotamani ufanye. Huwezi kufanya kusudi la Mungu ukiwa umevunjika moyo. Narejelea, huwezi kufanya mapenzi ya Mungu wakati umevunjika moyo. Kwa hivyo adui angetaka uvunjike moyo ndiposa usifanye kusudi la Mungu.
Adui angetaka uvunjike moyo ndiposa usifanye mapenzi ya Mungu. Sasa anawaambia Joshua, be strong and courageous, ya kwamba Yoshua mtumishi wangu, uwe shujaa, uwe na moyo ulio hodari. Na kutia moyo leo, usikubali uhodari wako uondolewe. Usikubali ushujaa wako uondolewe. Usikubali ujasiri wako uondolewe. Ujasiri wako ni muhimu, maana ujasiri wako utakuwezesha kufikia lile kusudi la hatima ya Mungu katika maisha yako. Kwa hivyo anamwambia uwe na moyo wa shujaa, uwe na moyo hodari. Anapofika mstari wa 7 anarejelea tena hayo maneno, anamwambia uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa. Mungu anarejelea tena mstari wa 7, anamwambia uwe shujaa, uwe hodari. Huu si wakati wa kuvunjika moyo mama. Kijana, huu si wakati wa kuvunjika moyo. Ni wakati wa kujipiga moyo wako konde na kumwambia Mungu, nisaidie nitimize kusudi lako. Sitaruhusu hali na mazingira zilizonizunguka ziniweke chini. Sitakubali kukaa chini. Sitakubali kusema siwezi. Ninainuka, Mungu atanisaidia. Maana Myebusi anakunyemelea mama. Asingetaka ufike hatima yako. Angetaka kuonyesha kwamba Mungu hakuna kitu anafanya. Hayo maombi unayofanya hata Mungu hasikii. Huko kutoa kwako hata akusaidii. Huo utumishi wako hakulipi, anakuchokesha na kukukanyagia chini. Maana ni roho ambayo inaitwa Myebusi, roho ya kuvunja moyo. Lakini Mungu anatusaidia, tunashinda hiyo roho katika jina la Yesu. Sema, ninashinda hiyo roho kwa jina la Yesu. Neno kuvunjika moyo, it means to lose strength. Tunaposema mtu amevunjika moyo ni kwamba amepungukiwa ama amepoteza nguvu. Wakati wowote unapokuwa umevunjika moyo, hata nguvu hauna. Hauna. Tutasoma mahali ama tusiposoma, lakini tunaona roho ya kuvunjika moyo inapoingilia wale watu ambao walikuwa na Daudi walipotoka vitani, walipofika Siklagi wakakuta wake zao wamechukuliwa, watoto wao wamechukuliwa, wamechoma kila kitu na hawakuna chochote. Na ndio pale ambapo tunaona kwamba Biblia inasema wale jamaa ni wanaume wa mashujaa ambao walikuwa na Daudi wakati ule kabla hajakuwa mfalme, wakati bado anawindwa na Sauli. Wakati wamekuja wakakuta watoto wao hawako, wake zao hawako, mali zao zimechukuliwa, zingine zimechomwa. Biblia inasema ya kwamba wakalia, wakalia mpaka wakaishiwa na nguvu. Unajua unaweza kulia mpaka ukaishiwa na nguvu. Walichokuwa wanapitia ni kuvunjika moyo. Lakini tunaposoma kuna hapo hapo Biblia inasema ya kwamba and David encouraged himself in the Lord, ya kwamba Daudi akajitia moyo katika Bwana. Kumaanisha walikuwa wamevunjika moyo wote, lakini Daudi akafanya uamuzi wa kujitia moyo. There are times in your life, mara nyingine unaweza kukosa mtu wa kukutia moyo. Mimi kama mchungaji ninaweza nisiwe karibu kukutia moyo. Inafika mahali mingine mama, unafanya uamuzi wa kujitia moyo wewe mwenyewe. Maana Daudi aliangalia mandugu zake wakawa wanalia, wakawa wanataka kumpiga mawe. Ikabidi sasa yeye ajitie moyo ndiposa atie wengine moyo. Unajua huwezi kutia mwingine moyo kama wewe mwenyewe hujajitia moyo. Biblia inasema ya kwamba Daudi akajitia moyo katika Bwana. He encouraged himself in the Lord. Wakati hakuna mtu wa kukuinua mama, wakati hakuna mtu wa kukwambia unaweza, jitie moyo katika Bwana, sema mimi naweza. Wakati hakuna jirani wa kuja kukuangalia na kukutia moyo, make a choice not to be discouraged. Nataka kusema hivi, that discouragement is a decision. Hujasikia? Kuvunjika moyo ni maamuzi. Hebu mgeukie mtu mwambie kuvunjika moyo ni maamuzi. Hakuna mahali paliandikwa ya kwamba ukivunjwa moyo lazima uvunjike. Hakuna. Sasa unaweza kuvunjwa moyo lakini ukakataa.
Kuvunjika. Unavunjwa moyo lakini unakataa kuvunjika. So kuvunjika moyo mama ni maamuzi. Kwa hivyo kama umevunjika moyo leo, nataka nikuambie uliamua kuvunjika. Unaweza kukataa kuvunjika moyo. Discouragement is a decision. Bwana Yesu asifiwe. Ni maamuzi. Ni maamuzi. Ndiposa Mungu anawaambia ninapowaingiza katika ile nchi, mkiingia huko msiwaonee huruma, muwafagie, muwapige, kwa sababu mkikaa na wao watawasumbua. Kumaanisha uamuzi wako utaamua kama utasonga mbele ama la. Ndiposa anawaambia msiwahurumie. Sikiza, Myebusi si mtu wa kuhurumia. Mgeukie mwenzako mwambie usihurumie Myebusi. Usikubali kukaa na yeye. Usikubali kumpikia chai. Usikubali kuoa binti ya Myebusi, maana anakuja kukumaliza. Mpendwa, amua kutovunjwa moyo. Sema nitajitia moyo, sitakaa chini, sitajihurumia. Oh, haleluya! Maana una nguvu ya kushinda Myebusi. Sema nina nguvu. Sema sitakubali kukaa chini kwa sababu ya Myebusi. Ndio amekuja kukuvunja mama moyo, lakini kataa kuvunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na ile discouragement proof. Sasa sijui kama kuna kitu kama hicho. Unakuwa na proof, yani hata ukivunjwa moyo huvunjiki. Yani umefika mahali umebobea, yani hata ukivunjwa huvunjiki, unatiwa moyo zaidi. Wakisema utatoboa ndio unaona ukitoboa. Wakisema hakuna mahali ndio unaona unaenda, ndio unaona unaenda. Wakisema unashuka chini ndio unaona unapanda. Wakisema ya kwamba hakuna kitu unafanya ndio unaona unapiga kitu. Wewe sikiza, jifundishe kusema pia wewe. Biblia inasema ya kwamba let the weak say I am strong. Wacha yule aliye dhaifu aseme ana nguvu. Biblia haisemi ya kwamba aliye na nguvu aseme ana nguvu. Aliye dhaifu aseme ana nguvu. Wewe usiniletee stress. Ninakaa ni dhaifu, lakini Biblia imesema aliye dhaifu aseme. Mama, usingoje uwe na nguvu ndio usema. Sema hata wakati uko dhaifu. Sema hata wakati hauna kitu. Sema hata wakati changamoto ziko. Sema hata wakati watu hawakuelewi. Sema hata wakati watu wamekukataa. Let the weak say I am strong. Yule aliye dhaifu aseme. Mama sema, shida yako umekuwa ukisemewa lakini wewe usemi. When the devil speaks at you, also you speak at him. Yesu wakati shetani alipokuja akaanza kumwambia hivi, oh, sijui fanya hichi, fanya hichi, na Yesu akasema imeandikwa. Wakati shetani alisema na Yesu akasema. Mpendwa, usiruhusu tu shetani akasema kukuhusu, mwambie ya kwake pia. Aliye dhaifu aseme ana nguvu. Kwa hivyo Mungu angojee uwe mwenye nguvu ndio useme una nguvu. Wanaoambiwa waseme wana nguvu ni wale hawajiwezi, ni wale ambao hawana kitu. Kwa hivyo yule ambaye hana kitu aseme ako na kitu. Yule ambaye anajua hana pesa aseme yuko na pesa. Ama inamaanisha nini? Ama namna gani? My friends, ama inamaanisha nini? Anasema aliye dhaifu aseme ana nguvu. Utanicheka ndio, nasemaje nina nguvu wakati ni dhaifu? Biblia imesema aliye dhaifu aseme. Sikiza, unaweza ukawa mama hauna pesa lakini uko na mdomo, sema. Inawezekana huna magodfather, huna watu wanaweza kuconnect ili upate kazi na ufanikiwe, lakini uko na mdomo, sema. Usingoje wakutie moyo, sema, jitie moyo, useme ninayaweza yote kupitia Kristo anitiae nguvu. Wewe sikiza, wewe ndio unakubalia shetani akuketie. Nimekataa, sitaketiwa kama chapati, my God, sitaketiwa na adui shetani. Ni lazima nikaingie kwa hatima yangu. Sitakubali kukaa chini kwa sababu nimevunjwa moyo.
Usivunjike moyo, maana wamekataa kukusalimia, kukutembelea nyumbani, kukujulia hali. Oh, okay. Usivunjike moyo. Ni kweli unataka ushirika, lakini mpendwa, hata ushirika usipokuja, fanya maamuzi. Ni kweli hawajaniletea ushirika, lakini nimejitia moyo katika Bwana. Niko Bwana, Bwana yuko upande wangu. Usivunjike moyo. Sasa ushirika hawajaniletea, mbona fulani walipeleka? Kataa. Na wasipokuja kukuletea ushirika, jitie nguvu, jitie moyo, peleka ushirika kwa mtu, nenda umtembelee mtu, nenda umtilie moyo mtu, mnulie kasukari, mnulie na kamchele. Kwa usikubali kukaa hapo tu na kujionea huruma. Bwana Yesu asifiwe. Sema tunakataa. Sema tunakataa. Sema tunakataa kuvunjika moyo. Sema tunakataa kuvunjika moyo. Sema tunakataa kuvunjika moyo. Mama, usivunjike moyo, maana uliwapatia prayer item wakuombee, lakini maadamu wengi hawakuombee, lakini kuna mmoja Biblia inasema Yesu anatuombea kwenye kiti cha enzi. Inawezekana mimi kama mchungaji sikuombei, lakini kuna mmoja ambaye anakuombea. Jitie moyo katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakataa roho ya Myebusi. Tunaikataa kinyume na maisha yako. Tunakataa Myebusi kinyume na biashara yako. Tunakataa Myebusi kinyume na ndoa yako. Myebusi hana nafasi. Mungu aliwapeleka akajua Myebusi yuko. Sikatai mama, kuvunjika moyo kuko. Na ndio maana nimesema ya kwamba tunapoongea swala la kuvunjika moyo, it is to remove or lose strength. Wakati umevunjika moyo mama, ni kwamba nguvu yako imepotea. Unahisi ya kwamba hata hakuna kitu unaweza kufanya, maana kila ulichopanga hakijaenda. Mama, kataa kukaa hapo, jitie moyo useme ya kwamba Bwana atanisaidia. It is true I fell yesterday, lakini leo sitashindwa. Ni kweli last week nilishindwa, lakini hii wiki sishindwi. Hiyo ndiyo roho ya ujasiri. Neno discouragement means to lose heart, to faint, ni kuzimia. Mama, usikubali. Kijana, usikubali kuzimia, usikubali. Ni mbinu ya shetani, hatamani ufikie hatima yako. Amen. Kwa hivyo maneno ni kwamba hii inakuja kuiba nguvu yako, inakuja kuondoa. Unajua kitu ambacho nimekuja kutambua kuvunjika moyo inafanya, it brings that sense of helplessness. Inakuletea ile hali ya kujiona kwamba wewe ni bure bure bure. Unajiona kwamba hakuna kitu unaweza kufanya, yani uko pale tu, nifanyeje sasa? Tuko tu hapa tuna survive. Nataka nikwambie, kataa Myebusi anayekuletea hiyo hali ya kujiona we ni bure. We si bure. Ukisoma kitabu cha Mithali, Mithali 13, Proverbs chapter 13 verse 12. Mithali 13 mstari wa 12. Mithali, tuone Mithali 13 mstari wa 12. Proverbs chapter 13 verse 12. Mithali mlango wa 13 mstari wa 12 inasema, hope deferred makes the heart sick, but when desire cometh it is a tree of life. Kiswahili inasema kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mtu wa uzima. Sasa inapoongea kuhusu moyo huugua ama moyo huwa mgonjwa, inaongea kuhusu kuvunjika moyo. Wakati kitu kimechelewa sana, kuna urahisi ya wewe kuvunjika moyo. Wakati matarajio yako hayajatimia, una urahisi wa kuvunjika moyo. Ulitarajia kile Ulitarajia deal hii wiki kwamba ungeingiza ile 5,000 usote mahali ujisote, lakini imefeli hii wiki, ile ngiri 5 haikuingia, hata ngiri moja haikuja. Wewe unafikiri kinachofuata nini? Unavunjika moyo kwa sababu matarajio yako hayakuweza kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo hapo pia tukiangalia ni kwamba tunaposoma hapo Mithali 17 mstari wa 22, Mithali 17, twende Mithali 17 mlango wa 22. Mithali 7:17, Mithali 17 mstari wa 12, mstari wa 22 inasema, a merry heart doth good to a medicine, like a medicine, but a broken spirit drieth the bones. Moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka hukausha mifupa. Sasa Biblia inapoongea kuhusu roho iliyopondeka inaongea kuhusu moyo ambao umevunjika. Wakati umevunjwa moyo, when you are discouraged. Biblia inasema ya kwamba wakati una furaha na umechangamka ni dawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati umevunjika moyo, Biblia inasema inakausha mifupa. Yaani sikiza, kuvunjika moyo kuna kuaffect even your health. Kuna watu wamekuwa wagonjwa leo, wanaenda hospitali kutibiwa. Na si kwa sababu ati ni kwamba bakteria ndio zimekuwa nyingi, si kwamba mbu zimewauma sana, maana kuna watu wanaumwa na mbu lakini hawaendi hospitali. Kinachofanyika ni kwamba ni roho ya kuvunjika moyo. Kumaanisha wakati unapokuwa umevunjika moyo, mlango unaweza kufunguka, adui akuvamie. Kuna magonjwa ambayo yanakuja kwa sababu ya kuvunjika moyo. Kuna magonjwa huja kwa mtu kwa sababu ya kuvunjika moyo. Maana inasema huwa inakausha mifupa. Biblia inapoongea kuhusu mifupa, tunasema immunity ya mwanadamu inatengenezeka katika bone marrow. Mnajua bone marrow? Bone marrow Kiswahili inaitwa nini? Ha? Msuchi. Msuche. Hasa katika mifupa kuna hicho kitu kinaitwa msuche. I hope ni Kiswahili sanifu. Na washuku mbona ni Kiswahili? Sije mkawa ameniambia hapa Kitaita hapa ama Kitaveta. Ha? Ai, msuche ni nini? Rafael. Ha? Mbona marrow na kushuku? Unajua watu wataenda kwenye kamusi wakatafuta hilo jina. Okay, ni jina tu la kinyumbani, si Kiswahili sanifu. Bone marrow. Kwenye mifupa kuna ile inaitwa bone marrow. Immunity ya watu, ya mwanadamu hufanyikia kwenye hiyo mifupa. Sasa anaposema ya kwamba kuvunjika moyo kuna kausha mifupa, in other words, discouragement can affect your body immunity. Kuvunjika moyo kunaweza kugusa afya yako na kinga ya mwili wako. Ujaona ya kwamba wakati uko na stress sana ni rahisi kushikwa na mafua? Wangapi wamenotice wakiwa na stress huwa wanashikwa na mafua? Yai. Wangapi wameshaona wakiwa na stress ni rahisi wanaweza kushikwa na mafua? Amjui. Wewe unaona ni mafua, jicheki, pengine ni stress. Kwa sababu wakati wote mwili unakuwa stress na chochote, immunity huwa huteremka. Wakati una mambo mengi yanakusumbua, mawazo mengi, wasiwasi, ndio unaweza hata kuanza kuendesha. Immunity inakuwa affected. Wakati una stress na usumbuka akili, huo ndio wakati pressure inapanda. Unaenda kupimwa pressure, unaambiwa ai, uko na pressure. Kwa mara ya kwanza unaambiwa pressure iko juu. Wakati uko na pressure, wakati uko na stress unasumbuka, huo ndio wakati vidonda vya tumbo vinaanza. So kataa Myebusi, maana Myebusi anaweza kukuletea magonjwa. Sema nakataa. Sema nakataa. Sasa sikiza, nasema hivi, Mungu hajatamani hata wakati wowote tutembee katika kuvunjika moyo.
Mungu hajapendelea hata wakati wowote tuishi katika kukata tamaa, kwa sababu kuvunjika moyo, kuna watu wamevunjika moyo wameacha familia zao. Kuna watu wamevunjika moyo wameacha mahusiano. Kuna watu wamevunjika moyo wameacha huduma zao. Wengine wameondoka kanisani kwa sababu ya kuvunjika moyo. Tusikubali kuvunjwa moyo. Tuambue Mungu atusaidie tusimame katikati ya kuvunjika moyo. Na usikubalie mtu akuvunje moyo. Hata kama amekuja kukuvunja moyo, usikubaliane na yeye. Mwambie Mungu nisaidie, sitavunjika moyo. Sasa sikiza, kuvunjika moyo kunaweza kukufanya uchoke, utupe mikono, ukate tamaa. Sasa tumwangalie Daudi. Kuna maneno ameandika kwa Biblia wakati amekuwa amevunjika moyo. Yeye ni wa kweli, alivunjikaga moyo. Unajua ni kama tu kwamba hata wakati umevunjika moyo huwa unajifanya useme ukweli. Zaburi 113. Zaburi 113 kuanzia mstari wa kwanza hadi 4. Zaburi 13 kuanzia 1 hadi 4. Kwanza tunaposoma Zaburi 13, Psalms 13 from verse 1 to 4, tunaona Daudi akiwa analalamika. Tunamuona Daudi akiwa amelemewa na roho ya kuvunjika moyo. Sikiza vile haya maneno anasema, utajua huyu mtu amevunjika moyo. Anasema, E Bwana, hata lini utanisahau? Hata milele? Hata lini utanificha uso wako? Kiingereza inasema, how long will thou forget me, O Lord? Daudi alikuwa amevunjika moyo. Ukiona mtu anauliza swali hili, Mungu utaniacha mpaka lini? Ujue huyu mtu amevunjika moyo. Na si mara nyingine tunamuulizaga Mungu maswali kama hayo, Mungu uko wapi? Hiyo ni dalili ya kuvunjika moyo. Anamuuliza Mungu, utanisahau mpaka lini? Utaficha uso wako kwangu mpaka lini? Anamuona kwamba Mungu ni kama anamkwepa. Mungu amefika mpaka anaficha uso wake. Mstari wa pili anasema, hata lini nifanye mashauri nafsini mwangu, nikihuzunika moyoni mchana kutwa. Yaani anakaa na huzuni the whole day. Alafu anasema, hata lini adui wangu atukuke juu yangu. Anaona kama adui yake ni kama anashinda, adui yake ni kama yeye ndiyo yuko juu yake. Anaona kwamba amelemewa, anaonewa. Mstari wa tatu anasema, E Bwana Mungu wangu, uangalie uniitikie, uyatie nuru macho yangu, nisije nikalala usingizi wa mauti. Anaona kwamba yale yanayotokea kwa maisha yake yanaweza kumfanya akaafe kabisa. Kwa hivyo anamwambia Mungu, ni rehemu, unisaidie nisije nikafa, maana haya mambo kwangu ni mazito. Mstari wa 4 anasema, adui yangu asije akasema nimemshinda, watesi wangu wasifurahi ninapoondoshwa. Ameona kwamba yale mambo anayopitia, amevunjika moyo kiasi cha kwamba anamwambia Mungu, nisaidie ili adui wangu wasije wakasema kwamba wamenishinda, ama wakaona kwamba mimi siko tena. Kwa hivyo alikuwa anapitia nyakati za discouragement. Lakini anapoendelea kuelezea moyo wake kupitia Zaburi kwa yale ambayo alikuwa anasikia ama kuyahisi, anapofika mstari wa 5 anaanza kubadilisha mtazamo wake. Unajua, wakati umevunjika moyo, sometimes you only require to change your perspective. Wakati mwingine ukiwa umevunjwa moyo, unachohitaji ni kubadilisha mtazamo wako. Mwambie mtu, badilisha mtazamo wako.
Sasa anapolalamika kwa mistari minne, akifika mstari wa 5 anabadilisha mtazamo na usemi. Anasema, nami nimezitumainia fadhili zako. Anasema Kiingereza, I have trusted in thy mercy. Sasa badala yake akaanza kumuona Mungu ya kwamba ni Mungu wa rehema. Anasema, nami nimezitumainia fadhili zako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli nimevunjika moyo, lakini ninajua fadhili zako ziko kwa ajili yangu. Anasema, moyo wangu na ufurahie wokovu wako. Sasa akaondoa macho yake kwa kile kilichokuwa kinamvunja moyo, badala yake akaweka macho yake kwa Mungu. Sijui kama mnanielewa. Aliondoa macho yake kwa kile kilichokuwa kinamvunja moyo, akaweka macho yake kwa Mungu. Unachohitaji wakati umevunjika moyo, mama, ondoa macho yako kwa kile kinachokuvunja moyo. Ondoa macho yako kwa watu ambao wamekuvunja moyo. Ondoa mtazamo wako kwao. Badala yake anza kumwangalia Mungu. Maana ukianza kumwangalia Mungu utaona wema wake, utaona fadhili zake, utaona uzuri wake. Change your focus. Sasa anasema hivi, na tumeona vizuri, anasema kwamba rehema za Mungu, ya kwamba anaanza kuona rehema za Mungu katika maisha yake, kwa sababu amejua ya kwamba na ametambua ya kwamba Mungu ndiye anayemsaidia. Ndiposa anasema, nami nitazitumainia fadhili zake. Wakati umekosa tumaini kwa sababu ya kuvunjika moyo, kuwa na kitu cha kutegemea, cha kuamini. Anasema nitazitegemea fadhili zako. When you have lost all hope, cling to what God says about your life. Cling kwa kile unachojua kuhusu Mungu. Unajua ni kweli sina hichi na kile, lakini najua Mungu ni mwaminifu. Kamata uaminifu wa Mungu. Najua sina hichi, lakini najua Mungu fadhili zake ni za milele. Kamata fadhili za Mungu. Mstari wa 6 anasema, naam, nimwimbie Bwana kwa kuwa amenitendea kwa ukarimu. Umeona? He has moved from discouragement na sasa hivi ameingia katika kujitia moyo. Anasema nimwimbie Bwana. Wakati umevunjika mama, usisahau kumwimbia Bwana. Usisahau kumpa Mungu sifa. Usisahau kumtukuza kwa wema wake na kwa mengi ambayo Mungu amekutendea. Unaweza kumwimbia na kwa umwimbie Bwana kwa kuwa ametenda ukarimu. Haya, tuangalie pia kitabu cha Zaburi pia. Zaburi 22. Zaburi 22 mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi Psalms 22 verse 1. Daudi bado, huu ni wakati mwingine ambao Daudi bado kuna wakati pia alivunjikaga moyo. Kwa sababu unaweza kuvunjika moyo ukashinda, lakini bado kuvunjika moyo nimekuambia ni kitu huja. Kwa hivyo hata kama ulishinda haimaanishi utavunjika moyo. Sasa Daudi anaongea katika Zaburi 22 mstari wa kwanza anasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ukisikia mtu anaomba maombi kama haya, ujue amevunjika moyo. Unapohisi kwamba ni kama umeachwa, unapohisi kwamba Mungu yuko mbali na wewe, kuna roho ya Myebusi inakunyemelea. Anamuuliza Mungu, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona uumbali na wokovu wangu na maneno ya kuugua kwangu? Anahisi ya kwamba anamuomba Mungu, lakini Mungu ni kama hasikii. Sijui umeshafikia hali unamuomba Mungu kwa mambo fulani, lakini kana kwamba Mungu hasikii, ni kana kwamba Mungu hajibu. Unapofikia mahali kusikia hivyo, elewa kinachokusumbua ni kuvunjika moyo. Mstari wa pili anasema, E Mungu wangu, nalia mchana lakini hujibu, na wakati wa usiku lakini sipati raha.
Anaomba, analia mchana, Mungu asikii. Jioni, usiku anaomba, Mungu asikii. Roho ya kuvunjika moyo. Daudi amevunjika moyo. Mstari wa 3 anasema, na wewe umtakatifu uketie juu ya sifa ya Israeli. Sasa baada ya kwamba amevunjika moyo, baada ya kwamba kuna mambo ambayo yanafanyika moyoni mwake ya kumweka chini, anaanza kubadilisha focus. Anaanza kubadilisha mtazamo wake. Anaanza kusema, wewe umtakatifu uketie juu ya sifa ya Israeli. Ameanza kubadilisha mtazamo wake. Ni kweli ninavunjika moyo. Ni kweli nahisi kama hauko na mimi. Ni kweli nahisi ni kama umeniacha, lakini wewe ni mtakatifu. Yaani kumaanisha hivi, the character of God never changes because of your circumstances. Tabia ya Mungu haibadiliki kwa sababu ya kile unachopitia. Tabia ya Mungu haibadiliki kwa sababu ya mapito mazito unayopitia. His character remains constant. Tabia ya Mungu inabakia pale pale. Mambo Mungu aliyosema kwa maisha yako yatabakia pale pale regardless of what is happening around you. Kwa hivyo anasema nimevunjika moyo, lakini anasema wewe ni mtakatifu. He acknowledged the character of God. Ya kwamba hata kama ninahisi nimevunjika moyo, hata kama ninahisi ya kwamba usikii maombi yangu, lakini najua wewe ni mtakatifu. I don't know kama utafikia mahali kama hapo. Wakati unapoona mambo yote hayafanyi kitu katika maisha yako, ufikie na kutambua na kumwambia Mungu, najua ya kwamba unaweza yote. Najua kwamba wewe ni mkuu. Najua kwamba wewe ni Alfa na Omega. Ninajua wewe ni muumbaji ya yote tunayoona. Ni kweli ninapitia changamoto, nimevunjika moyo, but I know you are faithful. Kila asubuhi, kila mchana, wewe ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona anabadilisha focus. Anasema wewe ni mtakatifu. Tena anasema kando na kwamba yeye ni mtakatifu, anasema katika huo mstari huo wa 3, uketie juu ya sifa za watu wako. Ana recognize ya kwamba Mungu hukaa katikati ya sifa. Hasa wakati ukiwa umevunjika moyo, mama, Mungu akusaidie uwe na sifa, maana kinachovutia Mungu kukaa katikati yako ni sifa. Anasema wewe hukaa katikati ya sifa za Israeli. When you are discouraged, remember to praise God. Remember to give him praise because he dwells in the praises of his people. Yeye hukaa katikati ya sifa za watu wake. Kumbuka kumtukuza Mungu. Kumbuka kumuinua Mungu wakati ambapo umevunjika moyo. Sikiza mstari wa 4. Ashabadilisha focus, halalamiki tena. Mstari wa kwanza na wa pili alikuwa analalamika kwa sababu amevunjika moyo. Mstari wa 4 anasema, baba zetu walikutumainia wewe, walitumaini na wewe ukawaokoa. So ana refer back kwa zile shuhuda ambazo aliambiwa ya kwamba baba zetu walituambia walikutegemea na hukuwatupa, hukuwaangusha. Bwana Yesu asifiwe. Sawa baba, nimevunjika moyo, lakini najua tuliambiwa ya kwamba wewe hutatuangusha, wewe hutatuacha. Kwa hivyo unaanza kumwambia Mungu ya kwamba ninajua na mimi pia hutaniwacha, hutaruhusu nipitie kile ambacho napitia. Alafu mstari wa 5 anasema walikulilia wewe wakaokoka, walikutumainia wasiaibike. Kwa hivyo akawa na ushuhuda ya kwamba kumbe unapomtegemea Mungu, Mungu atakusaidia ya kwamba hutaaibika. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utakapomtazama Mungu, Mungu atakusaidia kushinda hiyo hali ambayo unasikia kama kuvunjika moyo. Mgeukie mwenzako mwambie shinda kuvunjika moyo. Mwambie usikubali kuvunjika moyo.
Kwa hivyo tumeona kwa wazi kabisa ya kwamba kitu mojawapo ambacho kinatusumbua na shetani angependa kukifanya ni kuondoa matumaini yetu kwa Mungu. Ni kutuonyesha kwamba hakuna kitu ambacho tunafanya. Ni kutuonyesha kwamba Mungu hajibu maombi yako. Usikubali kutembea katika kuvunjika moyo. Maana watu wengi, majira ambayo pia tunaishi ni majira magumu. Kiuchumi, majira ni magumu. Na unaweza kuvunjika moyo kwa sababu umejaribu kufanya hichi hakifanikiwi. Umejaribu kufanya hichi hakiendi. Umejaribu hichi hakifanyiki. Umejaribu kuomba hakifanyiki. Nataka nikutie moyo. Don't give up. Usivunjike moyo. Usivunjike moyo. Usivunjike moyo. Kama Daudi jinsi alivyojitia moyo katika Bwana. Si nimekuambia kwamba Daudi alijitia moyo katika Bwana? Wacha nikupatie hilo andiko, utalisoma ukiwa nyumbani. Nenda kasome Samueli wa kwanza, First Samuel chapter 30 from verse 1 to 6. Samueli wa kwanza mlango wa 30 mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Ndipo utaona Samueli wa kwanza mlango wa 30 mstari wa kwanza hadi wa 6. Ndipo utakapoona jinsi ambavyo Daudi alivunjika moyo pamoja na wale watu ambao waliokuja wakakuta watoto wao wameenda, wake zao wamechukuliwa, mali zao zimeharibiwa, na wakalia mpaka wakaishiwa na nguvu. Lakini Daudi, walipotaka kumpiga mawe Daudi, Biblia inasema Daudi akajitia moyo katika Bwana. Na alipojitia moyo, utaona Daudi alimuuliza Bwana, should I pursue them? Daudi akawa anamuuliza Mungu, je, nifuatilizie wale maadui? Na Mungu akamwambia, pursue them. Pursue them and recover. Akaambiwa wafuatilizie na utaregesha kila kitu ambacho ulikipoteza. Sasa hiyo ilitokana na baada ya Daudi kujitia moyo. Daudi asingetia moyo ndugu zake waliokuwa wamevunjika moyo kufata maadui kama angekubali katika hiyo hiyo hali ya kuvunjika moyo kulia. Na sikiza, sikiza. Ukisikia mwanamume amelia bwana, wewe ujue hiyo ni noma. Unajua watu walikuwa ni wanaume. Halo, tuko na wanaume hapa ndani ya nyumba. Unajua kulia si rahisi kwetu. Si rahisi. Wengine machozi yetu utayaona tukiwa tunaabudu. Mimi naweza kulia kirahisi sana nikiwa naabudu, lakini hivi hivi, hey, kazi kazi. Lakini Biblia inasema ni mashujaa wanajeshi. Wamefika, wameona aliyofanyika, wamekaa chini, wamelia. Wamelia mpaka hakuna machozi. Ushaona mtu amelia, saa ingine mtoto unakuta analia, analia mpaka afika, hakuna kitu inatoka. Ushailia mpaka machozi naisha. Sasa wanaume walilia. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume walifanya nini? Walilia mpaka machozi kaisha. Na ni wanaume, si wanawake. Wakalia mpaka Biblia inasema wakaishiwa nguvu. Kwa hivyo hata kwenda vitani kule, by the way, kuna wengine walishindwa kwenda. Ukifuatilizia historia, si wote walienda na Daudi. Kuna wengine ilibidi wabaki, maana walilia mpaka wakaishiwa na nguvu ya kufight. But Daudi, Biblia inasema he encouraged himself. Alijitia moyo yeye mwenyewe katika Mungu. Wakati watu mama wamekataa kukutia moyo, amua kujitia moyo. Wakati watu wamekataa kukupa raha, jipe raha mwenyewe. Hamu usikia maneno. Sasa sema raha jipe. Ukitegemea raha ya watu utakonda. Mungu akusaidie hata wakati hujapewa raha na marafiki zako, jipe raha mwenyewe.
Maana si kila mtu anataka ufurahie, si kila mtu anataka ucheke. Sometimes learn to appreciate yourself even when people do not appreciate you. Hata watu wakikwambia wewe si mrembo, saa ingine kaa kwa kioo, jiangalie hivi, fanya hivi, sema mimi ni mrembo. Hata kama vazi umevaa hawajakwambia unapendeza, jiangalie kwa kioo useme niko smart. Unajua shida, unangojea wakwambie uko smart. Na wengine wana wivu, wengine ana wivu, na hata ukimwambia atakutoa makosa kwa hiyo nguo yako. Huyo fundi wako anakaje? Hata hapa alishikaje? Angalia uzi hiyo rangi, kwani ameshonaje? Raha jipe mwenyewe, wacha kungojea akupe raha. Bwana Yesu asifiwe. So long ilishonwa vile ulikuwa unataka, design ya kwako, waambie keep quiet. Aliyeshonesha nguo ni mimi, aliyenunua material ni mimi, pesa ni ya kwangu. Wewe unatatizaje mtu na hukumpa pesa? Nyinyi watu, Mungu awasamehe sana, mnatatiza watu na hata hukutoa pesa, hata mashono. Kashone yako, mgeukie mwenzako mwambie kashone yako, kashone yako basi. Bwana Yesu asifiwe. Na mwingine atakuonea wivu wako kanguo, hajasema lakini anakataka kama hako, ataenda kutafuta kama hako akashone, lakini akivaa, my God, haimtoi. Sikiza, saa ingine si design, pia inategemea na shape. Zingine pia ni shape. Naweza kukupa nguo yangu imenitoa, nimeng'ara, nikikupatia inakaa kama crossbar kimevalishwa hivi kimti. Nyamuelewi bwana. Shona kulingana na shape yako. Wacha kung'ang'ana unataka kama yule, una hiyo shape. Mgeukia mtu mwambie hiyo shape uko nayo. It is about your body the way it is. Sasa unashindwa nguo ni hiyo hiyo, lakini ukivaa, I say. Alo, ukivaa unatokaje? Inaitwa scarecrow. Umeshaona shambani vile vitu vinawekwa hivi. Ndio, alafu vimefungwa ndege akija na ama tumbili anatoroka. Mimi nawaambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe. So nasema raha jipe mwenyewe. Kama umependa hiyo design, kama pesa ni ya kwako, kama material ni wewe ulinunua, kama fundi wa kushona ni wewe ulichagua, hukubebwa juu kwa juu, pelekeni, ukajikuta umepelekwa kwa fundi, ni wewe ulijipeleka na mguu wako. We, hebu vaa nguo, achana na huyo anayekutoa makosa. Oh, haleluya! Achana naye. Kama hiyo bagi ni wewe ulienda kununua, hakukuchangia. Hata kama hapendi mbulu, shauri yake, alikuwa anataka mayelo, achana naye, akanunua ya kwake yelo. Raha jipe nini? Learn sometime to appreciate yourself. Uko vizuri. Na angalau unasema niko sawa. Hata wakisema uko sawa, wewe unajua uko sawa. Lakini unangoja. Hapo namuuliza, uliona? Uliona? Naambia uliona nini? Hukuona ile nguo nilikuwa nimevaa? Nilikuwa nakaje? We. Unangoja jibu. Usiulize. Usiulize. Alo, usiulize. Wewe si ulipovaa ulijiona umeng'ara. Kwa mfano vile mimi nimeng'ara, mimi najua niko smart. I don't need to ask you. Nikuulize kama niko smart. Najua. Hai. Bwana asifiwe. Najua. Sema najua. Sema najua napendeza. Hebu jiangalie kidogo, jicheki. Jicheki. Unapendeza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unaonekana smart Bwana. Unakaa vizuri. Hebu mgeukie mwenzako basi, hata kama tumesema mjitie moyo katika Bwana, mtie moyo mwingine, mwambie unakaa sawa. Mwambie unapendeza. Mwambie naona utukufu wa Mungu. Mwambie naona Mungu akikusaidia. Amen. Kuna kiwango kingine ambacho kinategemea pia utukufu wa Mungu ulio ndani yako. Unaweza kuona mtu ameng'ara na nguo ukafikiri imetoka Dubai, kumbe ni mtushi hapa, umepigwa pasi. Kuna zingine hata huwezi sema ni mtumba, but tu Anakaa kupendeza. Na kuna mtu amenunua 15K, 20K hiyo nguo. Sisemi kwa sababu ya usalama, sisemi kwa sababu ya usalama. Wewe shukuru Mungu ya kwamba hata kama ni bei rahisi lakini unang'ara. Amen. Encourage yourself in the Lord. Jitie moyo katika Mungu. Usingojee watu wakutie moyo mama, amua kujitia moyo mwenyewe. Maana Mungu, wengine wote wanaweza kukugeuka, lakini kuna mmoja Mungu, he will always stand with you. Mungu atasimama na wewe. Wakati wengine watakutupa, wakubwage, wakuseme vibaya. Do you know? Unajua kitu kimoja? Mungu hawezi kukusema vibaya. Nasema hivi, Mungu hawezi kukuongea vibaya. Hata wakati unakosea, haongeagi na mtu kuhusu ubaya. Wanadamu ndio wataongea vibaya. Mungu akae eti kudiscuss vibaya. He is God. Nataka nikutie moyo. Wakati wengine wanakuona wewe si kitu, Mungu anakuona wewe ni kitu. Wakati wengine wanakuona huwezi kuchange, Mungu anasema huyu atachange. Wakati wengine wanaweza sema huyu hakuna mahali anaenda, Mungu anaona unaenda. Kwa hivyo nakutia moyo leo. Maneno haya nimeyaleta kwako kukutia moyo. Usikubali kukanyagiwa na Myebusi. It is time to possess your inheritance. It is time to possess your possession. Ni wakati wa kumiliki milki yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kuingia katika nchi ya asali na hata kama hiyo asali inatoka kwa nyuki, tutapambana na hizo nyuki, lakini najua asali nitapata. Anasema nchi yenye asali na kwa hivyo uwe tayari, kuna nyuki. Sema kuna nyuki. Sasa lakini unahitajika kujua style. Unajua unaweza kupata asali pasipo kung'atwa, pasipo kuumwa. Kuna technique, sema technique. Kuna jinsi ya kufukuza nyuki mdogo mdogo uchukue asali. Lakini ukijiendea kucha kichwa hivi, nishaisikia mtu, sikiza, nyuki wanaweza kukuuma mpaka ukapoteza fahamu. Hizo sting hizo, ai, wanakupa mpaka unapoteza fahamu. Lakini kuna technique ya kuchukua asali. Maziwa yapo, mgeukie mwenzako mwambie maziwa yako. Lakini mwambie Bwana akusaidie kujua jinsi ya kukamua. Kuna jinsi ya kufanya hivi. Kuna jinsi ya na ujue wangapi washakamua wakapigwa teke na ng'ombe. Mrs. Ambago, ushaipigwa teke na ng'ombe sana, eh? It's not easy. Lakini sikiza, hata kama ng'ombe atakupiga teke, lakini maziwa lazima ukamue. Haleluya! Haijalishi ni nini ambacho adui atainua kujaribu kukuzuia kwa kile cha Mungu alichoachilia ndani ya maisha yako. You will possess, utapokea na Mungu atakubariki, maana hatutakubali kukaa chini ya kuvunjika moyo. We are not giving up, we are not staying, we are not crying. Our God is able. Our God will strengthen us. Our God will fight for us. Our God will go with us. Mungu ataenda na sisi. Mungu mama hata kuacha. Shikilia Mungu, usikate tamaa. He will go with us. Sema ataenda na sisi. Sema ataenda na sisi. Sema hatatuacha. Hatatuacha. Amen. Naamini kwamba umetiwa moyo. Amen. Sasa tutamalizia kwa leo hapo. Tutaendelea next Sunday na second part ya discouragement katika upande mwingine kwa ajili ya kujifundisha kitu kuhusu discouragement na jinsi ambavyo tutakavyoshinda kuvunjika moyo. Na kuombea kwamba leo kama ulikuwa uko hapa, ulikuja ukiwa umevunjika moyo, may God bring strength back to you. Mungu akupe nguvu kwa kile ulichokuwa umepoteza. Naomba Mungu akutie moyo tena na kusimama tena na kuona ya kwamba ninaweza.
Naomba Mungu aweke ndani yako ushujaa. Biblia inamuita Yesu simba wa kabila la Yuda. Kitu kimoja na simba. Acha niwaambie kitu kuhusu simba. Sema simba. Sema simba. Okay. Wangapi washaona simba? Acha tuanzie hapo. Wangapi wameona simba? Unajua wengine wanajishuku. Kuona pengine hata uliona kwa TV. Kwani ukiona simba kwa TV si simba ile? Ni photocopy. Aya, nyosha mkono. Wangapi wameona simba? Maana unajua si sote tumeenda kule National Parks. By the way tukaona hizo simba. Na vile simba mwenyewe unamuogopa. Unafikiri utasonga karibu na yeye. So si mnajua simba. Tabia moja na simba, it is that a lion is not the strongest animal in the kingdom of the animals katika jangwa. Ya kwamba simba si mnyama ambaye ati ana nguvu sana huko msituni. Kuna wanyama ambao they are stronger than the lion. True or false? Kuna wanyama ambao wana nguvu, lindovu lile lina nguvu kumshinda si? Okay, katika wanyama ambao wako katika msitu, simba si kwamba he is the wisest animal. Si mnyama ambaye ati yeye ni mshapu sana. Katika ulimwengu wa wanyama porini, simba he's not the fastest. Si mnyama ambaye ana mbio sana. Mnajua mnyama ambaye ana mbio sana ni nani? Cheetah. Sasa simba si mnyama ambaye ana speed sana. Simba si mnyama ambaye mwerevu ama ana akili sana. Simba si mnyama mkubwa sana, is not the biggest animal. Simba si mnyama mwenye nguvu sana. Kinachomfanya simba aogopewe. Unajua simba anaitwa nani katika wanyama wa porini? King of the jungle, mfalme wa wanyama, simba na udogo wake. Kinachomfanya aitwe King of the jungle, it is because of the confidence. It is because of the courage. Kitu kimoja na simba, simba ana ujasiri. Ndiposa tunaambiwa tuwe wajasiri kama simba. Kinachomfanya simba kuwashinda wanyama wakubwa, kinachofanya simba kuwashinda wanyama wenye akili, kinachofanya simba kuwashinda wanyama wakubwa wenye uwezo mkubwa na wenye spidi ni ujasiri alionao. He's so confident. Simba ni mjasiri. Sikiza, simba akikutana na ndovu, akimwangalia ndovu anaona nyama. That is the attitude of a lion. Akiangalia hivi ndovu anaona nyama. Na ndovu naye akikutana na simba, akimwangalia simba anajiona mimi ni nyama, anaogopa, wanaheshimiana. It's about the attitude in the heart of a lion. Sasa sijui wewe unajionaje? Hebu geukia mtu tukimalizia, wewe unajionaje? Ukiangalia lile lijitu unajionaje? Unaona ile kitu ikiwa ndio nyama ama unaona wewe ndio nyama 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 mimi? Siku na ile unasema nyama nyama nyama. Wapendwa, mjui hiyo nyinyi. Nyama nyama nyama. Nyama nyama nyama. Sasa usijione wewe ndio nyama. Your circumstance is the meat. Hali unayopitia ndio nyama yako. Ndiposa Yoshua na Kalebu walipoenda kuangalia ile nchi, wale 10 walileta ripoti mbaya, wakasema sisi Yoshua na Caleb tunaweza, na wale maadui ni chakula kwetu. Waliona kama chakula. See your problem as an opportunity. See your challenge as an opportunity for your rising. Ona kama ndio nafasi ya wewe kung'ara. Sema ninang'ara. Sema ninang'ara. Tutamalizia kwa leo. So ujasiri ndio unafanya simba anatishia kila mahali akipita. Hata wanyama wakubwa wanampisha, maana anajiona akiwa jasiri, anaona wengine wote ni nyama. Nimekataa kujiona mimi ndio nyama.
Nimekataa kujiona kama mimi ndio experiment. Magonjwa yote mapya akija, wewe ndio experiment, wewe ndio lab. Kuishua kokote kukiingia town ni wewe ndio unaanziwa. Kataa. Sema nakataa. Sema mimi ni mjasiri. Wewe ambaye unaniwatch kwa Facebook, Mungu akubariki sana. Nataka nikuambia kwamba usiruhusu roho ya kuvunjika moyo ikuweke chini. Receive encouragement from God today, ya kwamba unaweza hata yale mambo ambayo yanaonekana kwamba huwezi, Mungu atakusaidia. Usikubali kukaa chini, maana discouragement ni uamuzi. Ni wewe ndio unaamua kuvunjika. Unaweza kukataa kuvunjika moyo mwaka mzima. Iliandikwa wapi kwamba lazima uvunjike moyo? Usikubali kukaa hapo. Badilisha focus yako. Ondoa macho kwa yule aliyekuvunja moyo. Ondoa macho yako kwa vitu vinavyokuvunja moyo. Anza kumwangalia Mungu na ukuu wake. Anza kuconfess kwamba ni mkuu, anaweza na kwamba atakusaidia, na Mungu atafanya hivyo. Mungu akubariki. Baba, katika jina la Yesu, ninaombea wote wanaonitazama through Facebook. Neema yako Bwana ikawe juu yao, ukawatie nguvu na kusaidia katika madhaifu yao na katika mambo ambayo yanawavunja moyo na kuonyesha kana kwamba hawawezi, na kuuliza upendo wako na uzuri wako ukawe juu ya maisha yao. Ninawabarikisha mikononi mwako kwa Kristo Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki sana. Tumpigie Yesu makofi mazuri wale tuko. Akubariki sana. Tuonane Jumapili ijayo. Unaweza ku like Facebook page yangu at Pastor Samora Kitengi. Kuna channel ya YouTube Pastor Samora Kitengi, pia kuna video ziko pale. Alafu kila Jumapili saa 2 tuko katika Ngasu Media. Tunakuja na ujumbe mbele zako ili kwamba uweze kusaidika na kubarikiwa. Mungu awabariki sana. Shalom na wapenda. Amen. Amen. Hallelujah. Tusimame, tusimame.